Simulizi yetu tunaimalizia Binti Mrembo Senzumkama sehemu ya pili, twende.
Bakari akajua ni babake, lakini hana uhakika kama ni babake mzazi au babake mlezi au babake kivipi. Yeye akabidi akae kimya tu anasikiliza kwanza. Mzee kaongea pale mambo mengi, kutokana na maelezo ya mzee anayoongea, basi Bakari akaja kufahamu kwamba huyu ni babake mzazi na ndio alisababisha mpaka kuwafukuza mama yake na binti, na binti mwenyewe akawa amefukuzwa. Basi binti Senzumkama akawa analia sana sana, akalia kwa uchungu, akakataa, akamwambia baba bana, kwa uliofanya natosha baba, hebu ondoka bana, mimi sitaki kabisa, nishapata sehemu ya furaha, acha nikae hapa bana. Mzee akasimama, kumbe ndio sehemu ya furaha yako. Basi mzee kaongea maneno mazito mazito sana pale, mzee kaongea maneno mazito, katukana kweli kweli, kafoka, akasema sasa wewe kijana, kama unakaa na huyu binti, mimi nitakufanyia ninachokijua, nitakufanyia kitu ambacho hutokisahau hapa duniani, kaburini na akhera huko, hutonisahau maishani mwako. Mzee kaongea maneno kwa ukali, kwa jazba kweli kweli hapo. Mzee akaondoka. Binti akageuka akamwangalia Bakari, akamfuata pale, bana, msamehe tu babangu, nakuomba usirudi nyuma, nakuomba yani hata usiumie wala nini. Bakari akamwambia hapana, babako ni babako tu, mzazi ni mzazi, na wewe unasoma madrasa bado, kumbuka elimu ya dini unayo, mzazi ni mzazi tu. Hebu msamehe babako, rudi kwa babako tafadhali, nakuomba nisikilize mimi, msamehe babako, rudi kwa babako. Binti akalia sana, sitaki kwenda kwa baba, sitaki. Kijana akamwambia hapana, nisikilize mimi, nenda kwa babako akupatie baraka, ishi na babako vizuri kabisa wewe. Binti akakataa kweli kweli, akakataa kweli kweli. Ndugu mpenzi msikilizaji wa simulizi hii, sikiliza uzuri, yani usiwe na wasiwasi, sikiliza vizuri kabisa simulizi hii, utapata kitu. Binti kutokana na saha za Bakari ikabidi akubali, akasema basi mimi namfuata kwa ajili ya Allah tu, mimi namfuata kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi sawa. Binti akaenda shule kwanza, alipotoka shule akarudi pale, akajiandaa vizuri. Basi Bakari akasema mimi nitakutafutia uhamisho, kesho nitakuhamisha moja kwa moja, utaenda kusomea kule kule kwa babako. Binti akanakataa, lakini yani kishingo pande. Basi sawa. Wakawa wametoka pale, Bakari akamweka kwenye gari binti, akampeleka moja kwa moja mpaka sehemu ile ambayo binti anamuelekeza kwamba ndo babake anapoishi. Akafika pale akamkuta kweli babake yuko pale nje. Baba kafurahi kweli kweli kumuona binti yake, kampokea vizuri, kafurahi kweli kweli. Wakaingia mpaka ndani, unamkuta kuna mwanamke mwingine pale. Binti anauliza huyu nani? Anamwambia bana, huyu ndo mamako mdogo, baada ya nyewe kuondoka nilioa huyu. Binti akaishiwa nguvu. Lakini mzee akasema bana, huyu ni mamako, kwa hiyo hamna tatizo, utakaa naye mamako hapa, mtaishi vizuri mwanangu, usijali chochote nini na nini na nini na nini. Kambembeleza pale, na kijana Bakari kazidi kumbembeleza binti. Binti akakubali. Basi binti akabaki pale, kijana akamwomba radhi sana mzee. Mzee akasema hamna tatizo, shukrani sana bana, umefanya jambo zuri, jambo la busara, basi sawa sawa. Kijana Bakari akapanda kwa gari lake, akawa ameondoka, akawa amemwacha binti Senzumkama, baba yake na mama mdogo wake. Basi harakati za uhamisho zikafanyika, binti akahama shule, akawa madrasa kidogo kaacha, kwa sababu madrasa pale karibu kwa baba yake pakuwa hakuna. Binti akaanza kuishi maisha tena mapya, baba yake na mama mdogo wake. Maisha yakaanza kuendelea. Maisha yakiwa pale, binti anaendelea kusoma shule, anarudi nyumbani, hadi kaanza kubadilika. Babake akawa akienda kazini asubuhi mapema, anarejea majira ya saa 4 mpaka saa 5 usiku. Maana kazi akawa anafanya kazi ngumu kweli kweli, ili mradi aweze kupata chochote kitu. Basi babake akawa anachelewa sana kurudi nyumbani ili aweze kupata chochote kitu. Sasa pale nyumbani yule mama vurugu zikaanza sasa, kama unavyofahamu mama wa kambo wengi walivyo. So sijui kama ni wote, wengi kama walivyo. Basi vurugu zikaanza pale, mara chakula anamnyima, anampa chakula kidogo, mara ampe vyombo vingi, mara ampe manguo ya kufua, mara amwambia deki si chumbani, mara yani kazi zikawa ni nyingi kupita maelezo, yani mpaka binti mwenyewe hajawahi kuziona hizo kazi, yani anapewa kazi kupita maelezo. Binti akaanza kupata wasiwasi, akaona yani hali bana hii, bora nitoroke nirudi kwa Bakari. Yani bora nitoroke kabisa nirudi kwa Bakari. Hii hali siwezi kuivumilia kabisa, hapana. Basi vurugu zikawa zinaendelea mle ndani. Sitakuweza kumwambia baba yake sababu anaogopa sija kachonganisha akatokea ugomvi. Siku moja babake kaja mapema bwana, mida ya saa 7. Kaja mapema kabisa. Kaingia ndani, anakuta binti kuna kazi nyingi, yule mama anamsimanga pale, anamfokea. Aya. Mzee akaanza kuwaka pale bwana. Akampiga makofi kweli kweli, finya finya kweli kweli, yani hasira kwa sababu mke wake kwanza akamfukuza na kafariki. Wameishi katika maisha ya taabu. Na mtoto wake huyu Senzumkama ameishi katika maisha ya taabu mpaka kuja kuelelewa na Bakari huko. Kaja kumpata yuko salama na yuko na afya. Kamleta kwake tena huyu anaanza kusumbua. Kwa hiyo baba akawa na hasira sana, akajikuta anapiga dozi sio ya kawaida. Kwa mzee kapiga kweli kweli. Baada ya kupiga pale akasema sitaki kuona vurugu yote inaendelea hapa. Na ole wako msumbue tena mtoto wangu. Utanijua mimi ni nani. Basi hiyo siku ikaisha. Kesho yake mzee kaenda kazini, binti kaenda shule. Mama mdogo kaona kumbe unijui. Katoka moja kwa moja mama mdogo kaenda paka kwa nani? Kwa mganga kienyeji. Sio kwa mganga kienyeji bana, mganga kienyeji nataka unifanyie mambo. Sasa nataka yule mzee umpige kweli kweli yule mzee, yani anisikilize mimi 100%. Alafu yule mtoto yule Nataka kufanya nini? Uwe. Yaani mtoto afe kabisa. Nataka nitengenezee madude, yani mtoto afe moja kwa moja. Mganga akasema hamna tatizo. Hamna tatizo kabisa. Hiyo nimemaliza. Leta pesa, leta nini nini nini, akaagiza agiza vitu vingi pale. Basi yule mama akawa ametoa pesa za kutosha ambazo akaziba ndani kwa mume wake huko, akampatia mganga kienyeji. Mganga kienyeji kazivuta zile pesa. Akamwambia kazi ndogo, mimi ngoja nikuoneshe, narekebisha. Ukirudi nyumbani ukuta maiti. Kapiga vitu. Baada ya kupiga vitu, akamwambia wewe nenda kule utakuta vitu vimekaa safi. Mama mdogo katoka zake kwa mganga kule wa kienyeji, kashatoa vitu. Sasa baba mtu akiwa nyumbani kule, hiyo siku ameshatoka kazini tayari mapema hapo, kashatoka kazini, tarudi nyumbani. Ili kufika nyumbani kaja mapema tena avizie kama atakuta vurugu. Kufika nyumbani hakumkuta yule mke wake. Akiwa amekaa kidogo mtoto wake pale Senzumkama akamsalimia babake, alivyomsalimia babake akaenda ndani anakubadilisha nguo ama andalie babake chakula. Basi babake akasema wewe badilisha tu nguo, ukimaliza njoo ukae hapa. Mama yako mdogo akija hapa atapika chakula utakula, usiende jikoni. Basi sawa. Binti akaenda ndani kubadilisha nguo. Babake Senzumkama akiwa amekaa pale katulia, basi ukaja ugeni. Ugeni huo uliokuja ulikuwa ni kijana Bakari na ndugu yake mmoja. Walipokuja pale wakasalimia vizuri, wakakaribishwa vizuri na yule baba. Baba kafurahi kweli kweli kumuona kijana Bakari kaja, kapendeza mashallah kijana wa watu. Wakakaa pale. Kukaa pale bana, Bakari akasema bana, mzee wangu mimi samani sana nimekuja kwa kushtukiza na jambo moja bwana. Baba mtu akasema haina tatizo kabisa kijana wangu, ongea lolote mimi nitakusikiliza. Yaani nitakusikiliza kijana wangu, usijali. Yaani mimi na wewe nakusikiliza uzuri. Kijana akamwambia babangu bana, binti nimekaa naye bana, sasa hivi anamaliza kidato cha 6, kesho kutwa tu hapa hii wiki anamaliza. Sasa mimi tangu niishi bwana, nimeangalia mabinti wengi sana, nimewaangalia, nimeona tabia zao hazieleweki hata kidogo, hazieleweki, uongo uongo mwingi, akili zao mbovu mbovu. Sasa huyu nimetoka kumpenda kupita maelezo kiukweli. Yaani binti mwenye heshima, nidhamu, dini, yani ni mnyenyekevu mpaka mimi mwenyewe nampenda kupita maelezo. Eh bana, mzee wangu mimi nataka nioe. Mzee kashtuka. Unasemaje? Nataka nioe. Mzee kasimama. Kijana wangu unasema nataka nioe. Basi mzee akafurahi, akampatia mkono pale, akamkumbatia kijana Bakari pale, kaenda kwa ndugu yake akamkumbatia. Karibuni sana. Yaani hapa jambo limeisha. Jambo limeisha, haina taabu kabisa. Tena ngoja nikamchukue mtoto wangu haraka sana nimlete hapa. Yaani ngoja nikamchukue haraka nimlete haraka sana hapa. Yaani nikimwambia nahisi atachanganyikiwa time mwenyewe. Nahisi anakupenda kupita maelezo. Ngoja kamuite. Mzee katoka mbio mbio mpaka kule mlangoni, kagonga mlango sana pale bana. Anaita pale, Senzumkama, Senzumkama, kaita sana kimya, kaita sana kimya, kaita sana kimya. Kafungua mlango pale. Kapiga mlango pale, kafunguka, kaingia ndani. Kuingia ndani anamkuta binti Senzumkama yuko chini, kakaa sakafuni, kagamia kitanda, macho yake anaangalia juu, mtoto wa watu maskini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mzee hakuamini macho yake. Kaanza kuita Senzumkama, Senzumkama, Senzumkama. Kule sebuleni akashtuka. Bakari na ndugu yake, mbona kuna kelele? Bakari akakimbia haraka kaingia ndani. Kuingia mle ndani anakuta ile hali ya kutisha. Kukuta ile hali ya kutisha, kaja na ndugu yake kaingia ndani. Kuingia ndani wakuta hali ya kutisha. Baba mtu kaanguka pale pale chini, pressure kampanda pale pale bila kuuliza kafa. Bakari naye kama amechanganyikiwa kweli kweli, haamini kama Senzumkama kafariki. Bakari naye kaanguka chini pale pale kafa. Watu watatu kwa pamoja. Huku mshenga akachanganyikiwa tayari. Mshenga katoka mbio ndani anakimbia, anaenda wapi? Kutafuta gari lije kuchukua wawapeleke hospitali. Huku sasa mama mdogo ndo ametoka kwa mganga, yuko speed speed anawahi nyumbani aje kuangalia matokeo. Kafika barabarani kakutana na gari. Sasa kashachanganyikiwa tayari, ile kuvuka barabara bila kuangalia kulia na kushoto, anakutana na gari, kagongwa na gari, kapaa mpaka pembezoni mwa barabara, kafia pale pale. Watu wanne kwa pamoja wakafa papo kwa papo. Basi mshenga kaenda paka kule, kaita gari, wamekuja pale watu, wamechukua maiti, wamezipeleka hospitali kwenda kupima. Maiti zishakuwa maiti. Kwenda kupima maiti, maiti zishakuwa maiti. Washakufa tayari. Kwa kilichofuata ni mazishi ya huzuni kupindukia. Jamani, hawa mama wa pili, hawa mama wa pili wanakuwa na matatizo gani jamani? Hawa mama wa pili hao na matatizo gani lakini? Kwa hiyo bana, wanaume bana, tujitahidi sana kuchagua wanawake, na tunapochagua wanawake, hebu tujitahidi kuwa makini sana. Ukipata mwanamke ametulia sana, basi kana huyu hapo unataka kuchukua mke wa pili, basi angalia sana, zingatia sana, zingatia sana, zingatia sana, muombe Mwenyezi Mungu sana. Najua wengi hatuswali, tutaka kuoa wake, hatuswali, hatumshirikishi Mwenyezi Mungu hata kidogo. Kumwomba Mwenyezi Mungu, ya Mwenyezi Mungu nataka unipatie mwanamke bora. Hakuna. Mtu anaamini sana macho yake na akili yake, kwamba mimi akili yangu imekaa sawa, macho yangu yamekaa sawa, nikimuona basi ndio yeye. Watu wengi tunatumia hivyo.
Tunafanya makosa. Tumwombe Mwenyezi Mungu sana atupatie wanawake ambao wamenyoka, wamenyoka ise. Kila mtu ana mapungufu, lakini wao wana asilimia nyingi za kunyoka, asilimia chache za mapungufu. Simulizi inasikitisha sana ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa DonMooStudio. Na kuomba usubscribe channel hii hapa. Hii simulizi ni ya kutungwa, nimetunga simulizi hii hapa ili uweze kupata mafunzo. Afaizi Lweta, naomba tangazo tafadhali.
Naitwa Afaizu Luheta, naitazama DonMooStudio.